Na nukuu kutoka mgonjwa Haris, ni hali haieleweki kabisa, inakufanya ujisikie nafuu ukilala, ukipumua taratibu, lakini muda wote huo mapafu na mwili wako vinapingana na kusudi lote la kulala, kwa sababu mapafu yanaanza kudhoofika. Ila ukianza kutembea, hewa unayovuta inapungua, unapaliwa na unatapika, unapata maumivu makali ya mwili na ya kichwa, na hali hii inakusaidia kubakia hai, inasaidia kuimarisha kinga ya mwili kupambana na virusi. Ila virusi vinakufanya ujisikie vizuri kulala, ni kama vile umevuta gambe, unapata hisia za kulala muda wote. Kwa kulala unapata hewa chache, unapumua kwa shida, na hatimaye unaweza kupata mshtuko wa moyo na kupelekea kupoteza maisha. Naendelea kunukuu. Nakumbuka manesi hapa hospitalini wanakufanya usimame na kutembea, unatapika, unalia kama mtoto mdogo. Nakumbuka mara ya kwanza nilipofanya hivi, nilipotembea baada ya kutapika, nilianza kupumua kwa nafuu kidogo. Kwa hiyo nikamwambia manesi, mara nyingine tukifanya hivi, naomba hata nikiwaomba vipi, msiniruhusu nilale, nilazimisheni ili nimalize hizo dakika 20 ya awamu hiyo. Lakini ukishamaliza hizo dakika 20 unapata kupumua kwa nafuu zaidi. Na unapopitia haya maumivu wakati wa mazoezi, unaweza dhani unakufa, kumbe sivyo. Pindi umalizapo unapata nafuu, na ni kinyume na unapolala, homa inapungua, maumivu yanapungua, unahisi nafuu, kumbe unaelekea pabaya. Naendelea na mwishoni, mwandishi anamwambia kwamba sasa anaelewa ni kwa nini kuna sintofahamu ya ventilators, na kwamba anaona jinsi gani watu wanavyohitaji hizo ventilators na wanaona kwamba hakuna za kutosha, kwa hiyo wana panic. Sasa akamuuliza, je, yeye aliwekewa mojawapo? Na mgonjwa akajibu kwamba nesi walifanya vyote vile walivyoweza kutomwekea ventilator, na anajua kwamba wanafanya kila wanavyoweza kuwaondolea watu hofu, ila kama hautoweza kupumua mwenyewe na kinga isipokuwa imara kupambana na hivyo virusi vya corona, basi inakupelekea kupoteza uhai. Haya, chonde chonde, halahala, popote pale ulipo, iwe ni nyumbani au hospitali, na Mwenyezi Mungu akuepushie na haya maambukizi. Na ikitokea kwamba umepata haya maambukizi ya virusi vya corona na ukawa umezidiwa, basi kama uko hospitali, uko na manesi au uko na ndugu zako, basi ambao ndio ambao wanakusaidia, hakikisha kwamba unanyanyuka, unafanya mazoezi, hata kama yani unajisikia ndo unavuta pumzi ya mwisho. Jitahidi, maanake huwezi jua hii inaweza ikakusaidia wewe kuimarisha kinga yako na pia ikakuongezea wewe nafasi ya kuweza kupona hivi virusi. Kwa hiyo chonde chonde, kufanya mazoezi ni muhimu kuliko kulala. Unaweza ukajisikia kama unataka kulala. Kwa hiyo chonde chonde chonde, kufanya mazoezi ni dakika 20. Yaani unaweza ukajisikia kwamba ndo unakufa, ndo mwisho wa dunia. Kwa hiyo lakini cha maana kwamba nyanyuka, fanya mazoezi, na utapitia shida sana, lakini mwisho wa siku itakuwa ni faida kwako.
Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.